Rais Ruto anapitia wakati mgumu sana.
Na tukiona jinsi serikali inachukua hatua kufukuza wanaume kwa mikutano yao, kumaanisha kwamba inaogopa hao vijana. Hao vijana ni moto moto kuotea mbali. Ni haki, ukweli ni kwamba hata uruke, uenuke, usimame, hao vijana watakuwa pigwa katika nchi yetu ya Kenya. Ni siasa yao mali imefika, hutaivunja na
Harambee! Basi, wewe Kibore, kuja ongea hapa dakika moja.
Alala. Akwek chu kong'ete buisiekab Kein akoi Kiptuno akoi Cheberet akoi Koitebes akoi Sawas komi yu tugul ongekatkei en kainetab Jesu kele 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 kele.
And by the way, I think for me as a lady, I can't even risk having a child until Ruto gets out of office. Because with this kind of economy, imagine bringing up a child. I pity parents. Bringing up a child in this toxic environment.
Nakwambia Ruto, wachana na ujinga na wachane na umama. Wachana na ujinga na wachane na umama yenye uko nayo. Uko na umama nyingi saa hii. Na nilikwambia mambo ni matatu. Ruto, nilikwambia mambo ni matatu. Uhame Kenya ama uende mbinguni ama uende jela. Tumechoka na wewe. Tumechoka na wewe kabisa Ruto. Na mambo ni hiyo matatu, hakuna kitu ingine ati tunaongea. Hakuna urudi ati juu ya meza utuambie sijui nini. Better tuende partyless, leaderless, tukue hivyo. Hakuna mambo ingine tunataka kuongea. Tumechoka na nyinyi. Na tunakugodha kugodha. Hatuna huo, nakwambia utazega. Ni lazima uzege na mambo itakuwa uta. Hakuna mambo ingine tunaongea. Unasikia? Uzege ukiendanga. Unaona marotejo za kwenda kwenyu Sugoi. Hatukuna huo. Hatukuna huo hiyo mambo yako. Hiyo ujinga. Uko na ufala nyingi kwa akili yako. Uko na ufala. Na nakwambia utaenda mbinguni, hata si mbinguni unaenda hela. Unafai uende hela wewe. Wewe Kenya ulifanya ukaua mpaka watoto. Haunanga huruma sana. Hauna huruma na watu wa Kenya.